Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza sisi salamu, akatufunza mavazi, kwa kuwa haya yote ni katika zile shaairu dini, nembo za dini ambazo tutakuwa sisi tuzidhihirishe. Kunakuzidhihirisha tunaupa nguvu Uislamu wetu, kadhalika ni ufaulu mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kila watu wenye mila yao wanapambana mila yao na nembo yao ijulikane. Mashoga wana mila yao, wanapigana dunia nzima waijue nembo yao. Wewe Muislamu nembo yako unaificha ficha, unaona haya kudhihirisha kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, na ndio utukufu wako, iza yako na kufaulu kwako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona haya kujidhihirisha kwa madhahiri ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, bu'ithtu baina yaday saa, nimetumwa mimi muda wa karibu na kiyama, ni mbele yangu tu hapo kuna kiyama, bisayfi, pamoja na upanga, yani kuwapiga makufari na washirikina, hata yu'bada Allahu ta'ala wahdahu la sharika la, mpaka aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasi na mshirika yoyote. Wajuila rizqi, na ikajaliwa riziki yangu, tahta dhilli ruhi, chini ya ukivuli cha mshale, ala ya kupigania jihadi. Wajuila dhullu, na umejaliwa udhalili, wasagharu, na udogo, kudogeshwa, unyonge, ala man khalafa amri, juu ya yule ambaye amekhalifu amri yangu, amekwenda kinyume na mafunzo yangu. Udhalili na unyonge na kudogeshwa ni kwa yule ambaye amekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na atakayejifananisha na watu ni katika hao. Sasa sisi tutakuwa tutizame tunajifananisha na nani? Mandhari yetu na ile dhahiri yetu tukionekana tunajifananisha na nani? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikuwa hivyo tulivyo sisi, au ni utaratibu mwingine ambao umeletwa na watu tukauona ndio mzuri tukashikamana nao? Tunatakiwa tulitizame hili, alafu tuyazingatie haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kujifananisha na watu ni katika hao.